Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni mtatu mkutano zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na shemeji yake, anamzungumzia mpenzi wa Esma baada ya kutoa kauli ya kwamba watu wa Kimakonde wana ushamba fulani hivi kwa sababu yeye mwenyewe pia ni mtu wa Mtwara afu ni Makonde. Kwa hiyo anaona kabisa pigo za watu wa Mtwara, pigo za watu wa Kimakonde wanakuwa wanazingua. Huenda ni kwa sababu Harmonize ameweza kutoa zawadi kwenda kwa mpenzi wake, au huenda kwa sababu wa Makonde wanaonekana wanalialia sana kwenye mapenzi. Hatujui kwa nini amesema kwamba watu wa Kimakonde wanakausha mafani hivi. Na Juma Lokole amekuja hapa kusupport kwa 100% kweli kweli, baada ya kuwa huyu mwamba mpenzi wa Esma kuwa ameandika huu ujumbe kwenye page yake ya Instagram. Sasa ujumbe wake alikuwa anasema kwamba tukubali tukatae, sisi wa Makonde bado tunakaushama fani hivi. E Mungu tujalie kaushamba katutoke, maana sisi bado tuna kaushamba fulani hivi. Juma Lokole akasema kwamba kwa kweli kabisa bora mmejisema wenyewe, bora mmejisema wenyewe, sio maneno yangu, ni shemeji kasema kwamba wa Makonde wanakaushamba fulani hivi. Yaani si kauli yangu ila ni kauli ya bwana Shem Waje Bwaje kama Bwaje. Kwa ndo amekuja kusema kauli hiyo ya kwamba watu wa Kimakonde wanakaushamba fulani hivi. Bado kusema hivyo Juma Lokole huyu hapa asema kwamba labda yeye ndo mshamba, sisi wa Makonde OG sio washamba tena, akome pua kama mshikio wa jagi. Yaani sisi hatuache kabisa. Labda kama ni ushamba ni yeye, lakini wengine anakuambia kwamba anasema kwamba ni wajanja wa Kimakonde, wengine wako safi. Wasema anamtetea shemeji yake mpaka kutandaimba na waende wa Makonde wamegoma. Wasema kwamba atukome, hakunaga Makonde mshamba wala hakunaga Makonde fala, mwanduke wake aache ujinga. Sisi wa Makonde tunajielewa sana, tuko smart. Anasema kwamba washamba sana nyie, hakuna cha kupinga wala nini. Kwanza star mkubwa wa Kimakonde ni Harmonize, hakuna mwingine. Wasema itakuwa kamaanisha ushamba wa mapenzi, maana sio kwa kumwacha mkewe mzuri vile afu anaenda kwa Esma. Yaani itakuwa mwamba ameshtuka sasa, ameona jinsi ambavyo ni mshamba wa mapenzi na ameamua kushtuka, huenda akamwacha Esma. Wasema apeleke umalio wake huko, na yeye wa Makonde tuna ushamba upi kwa mfano? Wasema ajiseme yeye mwenyewe, sio tujumuishe wa Makonde wote. Hivyo Makonde washamba au wajanja na wana akili sana, wala haturingi, tuko vizuri sana sisi wa Makonde, hakuna mnyonge hata mmoja. Sasa Mungu akutendee mema, uyapate mazuri unayohitaji, akuepushie mbali na hila za watesi, mipango yako iende sawa zaidi. Usisahau Yesu anakupenda, njoo kwake, amani iwe nawe milele. Wasikwamba labda huyo ni muha. Sisi wa Makonde wajanja sana, hatujawahi kufeli katika swala lolote ambalo linakuwa linatuhusisha sisi wana wa Mtwara. Wasikwamba hamna Makonde wa hivyo. Huyu naye atulia, sitaki kujifanya kashakuwa mchangia hoja. Sasa hivi tu kudeti na Esma anajiona tayari nchi nzima ameshaiweka mikononi, anajiona yeye ndo shemeji wa taifa, aache ujinga. Wasa kwamba ukitaka kujulikana lazima utumie nguvu nyingi sana. Kwa hiyo mwamba anafosi kujulikana. Huyu jamaa anafosi kujulikana na yeye pia aweze kuwa star kama ambavyo kuna mastaa wengine. Hamisa na Harmonize ndio watu ambao wanasumbua sana Wasafi, watake mstake, mtake mstake. Anasema kwamba kama yeye alivyo mshamba kumchukua dada wa star ili naye pia ajulikane, huo ni ushamba, tena ushamba kweli kweli. Wasema kama yeye ni mshamba basi abaki kuwa peke yake, asitake kuhusisha watu wengine pia kwenye ushamba wake ambao yupo nao. Yeye ni mshamba, ijulikane hivyo. Lakini mimi kwa upande wangu nasemaje? Mimi sina ushamba huu ambao kauzungumza. Wanasema kwamba mshamba yeye atukome sisi, asijumlishe na ushamba wake. Kama yeye ni mshamba basi abaki hivyo hivyo na ushamba wake, wala asituhusishe sisi kwenye ujinga wake ambao anausema.
Wamakonde wakitaka kubadilika watafute njia nyingine wakitoka Mtwara. Okay. Wasema huyu ana wivu wake tu wa chini chini. Demu wake ameshatoka na Makonde. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni wivu. Anaumia baada ya Esma kusemekana ashatembea na Konde Boy. Huyu mwamba anajisikia vibaya kweli kweli. Wivu wa mapenzi umemjaa. Kwa hiyo huyu anakuambia hivyo kwamba kinachomuuma huyu mshikaji ni kwa sababu tetesi waga zinasemekana kwamba Konde Boy bana alishawahi kutembea na Esma kipindi kile ambacho alikuwa bado yuko pale Wasafi, huwa wanadai hivyo, lakini hamna uhakika wowote kama kweli waishawahi kutembea hawa watu, waishawahi kutembea pamoja, yani wakawa wapenzi. Ila ni story ambazo huwa watu wanazungumza kwamba oh, washatembea, washafanya nini, vitu kama vile. Huenda tusababishie sana, huenda ni kweli. Kwa hiyo acha tuendelee kuona mambo yanaendeleaje. Mambo ni hatari kweli kweli, mambo ni fire. Huyu anasema kwamba mbona kama vile huyu mwamba anajiongelea yeye, yeye ndo mshamba. Mimi kiukweli nasemaje? Huo ushamba anaozungumza mimi sipo nao kabisa. Kama yeye ni mshamba basi ni yeye, lakini mimi sina ushamba huo. Wanasema kwamba ushamba gani anaozungumzia, labda kwanza tungepata nini anamaanisha, basi tungeweza kucomment vizuri, lakini kitu ambacho amekiandika yeye kinatufanya tusielewe nini anamaanisha zaidi. Kwamba kitu anachosema ushamba, ushamba, ushamba ni ushamba upi? Wasema kwamba kwani wa ushamba wenyewe ni upi? Emu acheni kutufanya sisi ni okay. Wasema kwamba jamani, huyu jamaa atakuwa anaumia kwa sababu Konde Boy alishawahi kutoka na huyu dada, ndio maana wivu umemjaa. Wasema kwamba hata mimi naona kweli wa Makonde ni washamba, kwa sababu wengi wao wakijaga huku wanakuwaga ni zero, ila wakishapata ka ujanja fulani ka mji wanajifanya kulijua jiji kuliko hata wazawa wa Dar es Salaam. Wanajikuta wenyewe ndo makontawa. Mwisho wa siku wanakuja kuumbuka na ujinga wao na ushamba waliojaa kichwani. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Ni gani? Wewe comment yako hapo chini sitapatana, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa info zaidi.